Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
La pili, kuna mtu mmoja kawatukaneni Waislamu, ukiangalia clips zake katukana. Juzi walikuwa na kikao chao huko, katukana, kasema watu mnatetea mishungi, mnatetea kanzu, katukana. Sasa wale watu mnajua nyinyi hamuelewi. Wale watu wanatafuta sababu, wanakutafuteni ninyi, na nyinyi kaeni tulieni hivyo hivyo. Sisi ndio tutawasemea. Sisi tutawasemea. Sisi ndio tuliandaa maandamano wakati Waziri Kapuya, waziri wa elimu, tukaandaa maandamano watoto wavae hijabu, mpaka leo wanavaa hijabu. Tunajua nini thamani ya hijabu kwa kina mama, kwa sababu hijabu sio vazi aliyolisema binadamu. Hijabu ni vazi aliyolitangaza Mungu. Make ukisema unatetea shungi, maana yake unataka kututukania Allah wetu. Ushike adabu yako. Sina haja ya kumtaja. Kama nyinyi hamjamjua, mtafuteni ni nani. Katukana, mnatetea mishungi, sijui mnatetea kanzu, sijui nini. Kuna watu wengine wahuni. Hapa Dar es Salaam kuna wahuni wanakusanya hela za watu na watu hawasemi. Mwamposa wakati niko safari ameenda uwanja wa Taifa pale, kakusanya milioni 900. Mnajua kauza nini pale Mwamposa? Nyie Waislamu mnajua kauza nini? Kauza udongo, kijiko buku pale. Milioni 900 kakusanya. Hakuna mtu yoyote aliyemsema yule. Hakuna mtu yoyote. Maroli ameenda pale ya mchanga, kijiko cha chai, buku. Kaondoka na milioni 900. Katoka hapa kaenda kufungua hoteli Mbeya. Ndio mtume wa kwanza duniani. Ukienda kuulizwa siku ya kiyama ni mtume gani alifungua hoteli, ukiacha kusema Mwamposa unakwenda motoni. Mtume mwenye hoteli kamaliza tu hapa milioni 900 kaenda kufungua hoteli. Inna lillahi. We leo Muislamu umekuja Ijumaa unakimbia unaenda kutoka. Yani dakika 20 umekaa msikitini unakimbia wewe. Wewe hujui kiyama kitatokea lini wewe? Ni muda wa kukimbia huu. Huu ni muda wa kukaa. Nimekwenda Cape Town, Cape Town nimefika. Jamaa ananiambia Ustaz Mazinge, njoo nikuonyeshe mabalaa, uhakikishe hadithi ya Mtume sawa. Kanichukua saa 2 kaniingiza kwenye gari Cape Town nakwenda, kaniambia waangalie wanaume hao. Nimewaangalia wanaume mpanga foleni kama hapa na mnazi mmoja huku na huku. Namuuliza watu hao wa kazi gani hao, wamechelewa basi. Akanambia hao wote mashoga, wote wasenge hao. Wote wanangoja wanaume hawa. Wote hao unaowaona hawa. Na ukienda ukimwambia bwana hii kazi unayofanya sio, ukikamatwa miaka 2 jela. Umemdhalilisha kwa sababu ndio wanaita watalii South Africa. Nataka nikuulizeni, sio kiama hiki? Hivi wewe sasa hivi Mungu akileta gharika utashangaa? Wewe unashangaa nini? Ikifika Ijumaa ni siku za kutulia msikitini. Tena kwa amani tuliyekuwa nayo kama sisi, tunatakiwa tufanye dua sana. Sana. Acha hawa wanemtukana tukana mama. Mama ameleta amani, tumetulia. Yaani sisi tunafanya mihadhara bila tatizo. Yaani unafanya muhadhara hakuna askari wala nani. Unamaliza unaondoka. We zamani ufanye muhadhara ukisema halo, halo, najaribu, ambia haya njoo jaribie huku. Unajaribu hapa, pana kujaribu hapa, njoo jaribie huku. Mnamtukana mama. Wengine mlikuwa wakimbizi, kakurudisheni hapa.
Kabisa bwana.
Wengine mmepigwa bunduki, mama ndio wa kwanza kuja kuwaoneni. Ukimwona mtu anamtukana mama akili hana, kachanganyikiwa.
Walifungwa mashehe kawatoa.
Mashehe wamekaa jela miaka 9. Mama akasema toa wote. Huyu mama anahitaji dua. Na watu wa kawaida wengine wote, huyu mama anahitaji dua. Na kama mnabisha nyie subirini tu amalize aje mtu mwingine, mtakuja kuniambia. Inawezekana nitakuwa niko kaburini. Maana mimi na 64 sasa hivi.
Nishapita umri wa kufa mtume, niko kwenye overtime, sio mimi na wewe. Na nyinyi wenye umri mdogo msifikiri bado. Kidaka cha nazi kinaanguka, nazi inabaki. Hamna kufurahia hapa, wote tuko foleni. Kama alivyosema shekhe, unafika kaburini unaanza kuulizwa duniani umefanya nini. Ulikuwa na duka lako zuri, una duka la milioni 6, milioni 70, milioni 100, unakufa siku ya kiyama kwenye foleni, Allah anakuuliza mali yako, hebu niambie. Unakuta una duka la milioni 800, Mungu umemchangia 5,000. Akiba umeweka Mungu kwa Mungu 5,000 siku ya kiyama. Wallahi wa billah, siku ya Ijumaa ni siku ya kutulia kabisa. Na wewe kama unabisha, shauri yako. Ni hadithi ya Mtume, kiyama kitatokea Ijumaa. Lakini Mungu akutaja akumwambia Allah ni siku gani. Inawezekana leo unatoka kimekukuta nje. Kama unabisha jaribu. Mimi nakuja kusema hapa tarehe 20 na ngapi mimi naondoka. Kanifuata huyu kijana. Tuna debate kubwa Lubumbashi na Kisangani. Kubwa. Wachungaji wananitaka kule, wako 420. Wanasema kamlete mzee babu. Mimi naenda kuhakikisheni, wala msiwe na wasiwasi. Mimi natisha. Mimi hapa sijui haya la swala kati, uniambie swalisha hapa, si swalishi. Siwezi. Ila nikusanyie makafiri milioni dakika 10 nyingi. Haki ya Mungu na Allah mwenyewe anajua hiki kidume kinatisha. Allah anajua. Na wananiombea kila siku nife. Tuombe dua Ustaz Mazinge afe. Naambia hapa hafi mtu. Hapa sasa hivi hafi mtu, Allah bado hajataka. Nataka nikuombeni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.